Iandaliwe vizuri.
Sawa. Bwana, tazame kwingineko mjomba, tuingie kwenye upande wa Chadema. Chadema napo mambo yanaendelea.
Ndio bwana.
Leo mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Lissu bwana anatarajiwa kuripoti makao makuu ya chama hicho.
Alikuwa hajafika kazini. Siku ngapi alikuwa hajafika eh?
Januari.
Kutoka wiki ile.
Sasa mapumziko kwanza baada ya uchaguzi na vitu kama hivyo yaliyotokea na nini.
Leo ndo anakabidhiwa ofisi.
Leo sasa anakabidhiwa ofisi rasmi. Na baadaye tutakuwa na mwanachadema hapa, katibu ule tupiga naye story.
Atakabidhiwa na mwenyekiti wa zamani, si ndio hivyo?
Hapo sasa ndipo na mimi nilikuwa nataka niwahi kuuliza.
Inavyotakiwa iwe ni hivyo.
Inavyotakiwa ni hivyo kwa sababu mwenyekiti yesi ndio alikuwa na nani?
Unamkabidhi makabrasha pale, dokumenti za chama, kila kitu na kikabidhi pale, uwepo pale, afu wewe unatoka kama wanavyofanya tu watu wengine kwenye ofisi za umma kwamba bwana, nimekuachia hii hapa ndio inaendesha ofisi.
Atakuwepo.
Mimi
Mimi na imani atakuwepo katika kukabidhi.
mpaka unaanza kusema mimi nina imani, maana yake kuna kitu na wasiwasi nacho.
Kuna kitu kipo nyuma. Mpaka kusema una imani.
Kwanza kusisitiza kwamba mimi nina imani, kwa nini huna imani? Mpaka uanze kuwa na imani wakati ni utaratibu wa kawaida mjomba.
Kwa sababu nimeona nani upande wa timu Mbowe walizungumza.
Bado hapo hizo timu zipo.
Si walizungumza nani?
Baadaye nitakuja atakuja kiongozi wa Bavicha baadaye hapa, tutamuuliza vizuri yanayoendelea, kwa sababu pia nimeona hiyo hoja ya tutibu madonda na yenyewe pia ni kama donda lingine, ni donda lingine tena.
Bado ipo.
Kila mtu anasubiria nani ataanza kutibu donda la mwenzake. Sasa kwa baadaye tutaulizana vizuri, jamani, au madonda mnaambiwa mtibu, bado tena limekuwa donda, nani anasubiriwa aanze kumtibu mwenzake? Sasa nikasikia anasema kuna mwingine alimtukana mwenzake zaidi.
Sasa mimi si ndio hiyo nakwambia, kuna yule mwenye mpiga kampeni wa upande wa pili anasema
Jamani, huyu alimsema vizuri zaidi huyu mwenzetu, kwa hiyo lazima yeye aanze kutibu ili donda lake. Sikiliza bana, malizeni ya mama, atakuwepo.
Unaona? Ndio maana anasema nina imani kwa sababu hiyo. Atakuwepo katika kukabidhi.
Atakuwepo. Ni utaratibu cha kawaida kukabidhi ofisi na vilivyomo. Ile anaingia mpya, huwezi kuingia kwenye ofisi ambayo hujamkuta aliyekuwa mwenyeji wako, akukabidhi kila kitu, akwambie matatizo ya ofisi yenu ili uyaanzie hapo hapo, wapi aliishia, na wewe uanzie hapo uondoke.
Ndio. Na wewe unaendelea vipi?
Ndio tusubiri baadaye.
Kwa hiyo bwana Taimani.